Sasa tumpeleke ndugu yetu kaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Kamanda Marandu, naomba usaidiane na mama pamoja na mtoto wa mwisho Frate, mfunike sanda. Wengine naomba mnyoshe tu mikono kwamba mmeshiriki zoezi hilo. Furaha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Furaha ya milele umpe e Bwana. Mpendwa Mheshimiwa Diwani Emmanuel Leana Marandu apumzike kwa amani.
Amina.
May your soul rest in eternal peace. Karibu kwaya. Mliotoa salamu za rambirambi tuungane pamoja kule. Mwenyekiti wa halmashauri fuata nyuma ya msalaba. Makamu mwenyekiti, waheshimiwa madiwani tufuate pia nyuma hapo. Hapo hapo, hapo hapo, shusha chini taratibu. Naomba njia hapo, msalaba wa jumuiya, msalaba wa jeneza. Sasa niwaombeni, naomba muimarishe huku. Naomba muimarishe huku kwa sababu mapadri wanasimama hapa. Ruhusu hii nzuri iweze kushika moja kwa moja huku. Sawa baba, sawa.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Emmanuel Marandu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Emmanuel Marandu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Amina. Vijana, naomba mtapewa maelekezo na mtaalamu hapo. Naomba tutatoa hilo joho kushafika juu. Mimi kwa maana nakukimbilia, nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Naomba tutarudi nyuma, turudi nyuma, tuache nafasi.
Daima
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Kwaya tunaweza kuendelea, kwaya tunaweza kuendelea.
tumaini mwangu nafsi yangu, utaiacha nafsi yangu kuzimu.
Mungu unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, unihifadhi mimi, Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia, maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe.
Emmanuel, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Naomba udongo. Hamna. Ndugu wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na ndugu yangu Gido, dada wa marehemu na wenzi wao wakiongozwa na yule dada mkubwa, watoto wa marehemu, watoto wa marehemu na wenzi wao wa kiume, na watoto wa marehemu na wenzi wao wale wa kike. Kipekee naomba niwakaribishe watoto wa ubatizo sambamba na baba ubatizo. Ninaomba wajomba pande zote mbili, wanaomuita mjomba na wale ambao marehemu wanawaita wajomba, naomba uwakilishi.
Watoi wa marehemu pande zote mbili, kule walikoolewa watoto wa marehemu na kule walikooa watoto wa marehemu. Watoi, nimeona wengine pia walitoka Mwanza na kwingineko. Watoi karibuni sana, kule walikooa watoto wa marehemu na kuolewa watoto wa marehemu. Mabinamu wa marehemu karibuni pia kuweka udongo. Ninaomba wajukuu wawili kwa niaba ya wote kwa hapa sasa hivi, wajukuu wawili wa kiume na wa kike kwa niaba ya wote. Nikitoa nafasi hii ya familia, naomba kwa upendo sana ni wakaribishe viongozi wangu wa chama. Chama naomba kitawakilishwa na katibu wa chama wilaya. Ni kwa niaba ya wote chama, katibu wilaya naomba uwakilishe wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kuweka udongo. Lakini waheshimiwa madiwani, naomba tuwakilishwe na watu watatu. Naomba tuwakilishwe na mwenyekiti wa halmashauri, naomba tuwakilishwe na makamu mwenyekiti na mkurugenzi. Naomba tusogee kuweka udongo. Kipekee kwa niaba ya wanarombo, namuomba mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa niaba ya wanarombo. Namuomba pia mheshimiwa mkuu wa wilaya, baba yangu Kanali Hamisi Maiga, naomba usogee kuweka udongo kwa niaba ya wanarombo. Kwa namna ya pekee naomba ile kamati ya siasa ya kata, nitakuwa sina adabu kama nisiporuhusu angalau uwakilishi kamati ya siasa ya kata kwenye kuweka udongo. Baraza la maendeleo la kata Ward C, naomba mwakilishi mmoja. Wale waliotoa salamu za rambirambi, naomba mwakilishi mmoja mmoja kwenye kuweka udongo. Wakati zoezi hili linaendelea, ninaomba nitumie wasaa huu kumwomba aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hapa Rombo ya mazishi, naomba wakilishi kwenye kuweka udongo, kamati ya mazishi kule Dar es Salaam na kamati ya mazishi Moshi wakiongozwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Korongoni. Mheshimiwa diwani wa kata ya Korongoni, kwa niaba ya wana kamati ya Moshi na marafiki wa Gido wa Moshi na Mwalimu Marandu, naomba wakilishe. Basi tuache njia hapo. Muda sio mrefu mafundi wataweka ubao. Wakishaweka ubao, mapadre watasimika msalaba. Wakishasimika msalaba, tutaenda na ule utaratibu wa mashada. Hili zoezi la mashada litahusisha watu wengi kidogo, ila kwenye udongo tumeita wachache. Basi kwaya mnaweza kuendelea kwa dakika mbili wakati tunajiandaa kulipamba kaburi. Sawa. Ngoja wamalizie hao tu. Naomba ile mbao kwa ajili ya kufunika jeneza, kufunika kaburi. Tuache njia. Mheshimiwa diwani wa kata ya Korongoni, asante sana. Naomba tuache njia hapa kidogo. Bosi wangu RTO mkoa wa Kilimanjaro, mama yangu, niwe radhi, lakini nilikuita katika ile kundi waliotoa salamu. Asante. Sawa, sawa, sawa. Sawa.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Waandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Niombe waheshimiwa mapadri wapewe lile shada la msalaba. Naomba washike wote pamoja kwa heshima ya familia. Kwa heshima ya familia tusogee pale juu, tushike pamoja. Amina. Niombe masista wapewe shada moja. Masista naomba wapewe shada moja. Washike pamoja wote walioko hapa karibu. Masista naomba wapewe shada. Wakati huo naomba mama akabidhiwe ile shada ambalo atakuja kuliweka kwenye kaburi la mume. Asante, asante masista. Kipekee naomba nimkaribishe mama mjane. Naomba utulivu hapo. Naomba utulivu hapo. Mheshimiwa, naomba utulivu kidogo hapo. Naomba mama apewe shada, mama mjane. Naomba mama apewe shada. Asante. Furaha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Pole sana mama. Ninaomba nitoe nafasi kwa ndugu zake na marehemu na wenzi wao wapewe shada moja. Wakati huo watoto wakiwa wanajiandaa. Ndugu wa marehemu mashada mawili angalau. Ndugu wa marehemu wa kiume na wale wa kike naomba wapewe mashada mawili hapo. Tusogee, tusogee hapo. Wakishapewa wengine naomba msogee ili tusubiriane hapo mara moja. Ndugu, ngoja wasubiri wengine babu. Subiri wengine hapo ili muweze kuweka pamoja. Mzee Marandu subiri kidogo. Haya, naomba mshike pamoja. Kakangu Gido pokea hilo pia. Msogee karibu hapo. Ndugu wa kiume, wale wa kike wafuate nyuma hapo. Naomba tuweke pamoja. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Wafate ndugu wa kike na wenzi wao. Ndugu wa kike na wenzi wao, naomba wafate hapo, wapewe mashada mawili. Wapo wachache, naomba wapewe shada moja. Wapewe shada moja kwa sababu wako wachache. Naomba mshike pamoja hapo. Yale maua rozi naomba yasigawanywe kwa watu wote tafadhali, yagawanywe tu kwa walioko hapa karibu ili tulinde muda vizuri. Naomba tuweke pamoja mama zangu wapendwa. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ukishaweka shada naomba usogee ili turuhusu makundi mengine. Naomba watoto wa kiume na wenzi wao kwa wale waliooa. Watoto wa kiume na wenzi wao, mashada mawili kwa wote. Mashada mawili tu kwa wote. Tuna idadi ya watu wengi. Mashada mawili kwa wote, watoto wa kiume na wenzi wao. Subirianeni hapo tupate picha ya pamoja. Watoto wa kiume wote na wenzi wao, naomba mshike pamoja kwa wale waliooa, lakini naomba muungane pia na frate. Naomba tuweke pamoja hapo. Furaha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Asanteni. Kwa namna ya pekee naomba watoto wa kike na wenzi wao. Watoto wa kike marehemu na wenzi wao, karibuni. Wakati baba ubatizo na watoto ubatizo, naomba wafuate nyuma. Watoto wa kike na wenzi wao, karibuni. Mashada mawili pia kwa wote, shikeni pamoja hapo. Naomba tulipambe kaburi la baba. Furaha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani. Watoto ubatizo pamoja na baba ubatizo kama yupo au mwakilishi. Naomba nitoe nafasi ya kipekee sana kwa Mheshimiwa mbunge wa Rombo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa RTO mkoa. Naomba hao viongozi niliowataja hebu wasogee wapewe mashada mawili hapo. Naomba pia mwenyekiti wa halmashauri na katibu wa chama wilaya au viongozi niliowataja, hebu naomba wasogee hapo tafadhali. Naomba bosi wangu upande wa elimu aliyekuja kwa niaba ya Wizara ya Elimu pia naomba ashike shada. Mheshimiwa RTO, naomba weke pembeni ya msalaba hapo. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Naomba kamati ya siasa ya wilaya, Hebu zungukeni hapo, mpewe shada moja. Kamati ya siasa ya wilaya na tongozana na katibu hapo. Kamati ya siasa ya wilaya wote, hebu simameni hapo wajumbe, mpate picha ya pamoja. Kamati ya siasa ya wilaya, shikeni pamoja hapo. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ninaiomba kamati ya siasa ya kata, naomba msogee hapa. Katibu wangu mwenezi, naomba usogee, lakini wajumbe pia wa Baraza la Maendeleo la Kata WDC, naomba wapewe shada lao moja. Sogeeni hapo mara moja, subirieni wengine hapo mara moja haraka haraka. Afisa mtendaji nimemwona pia. Naomba kamati ya siasa pamoja na wajumbe wa Baraza la Maendeleo la Kata, naomba mshike pamoja. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Niwaombe wanakaeka, kamati ya elimu kata, naomba uwakilishi hapo mara moja. Kaeka, kamati ya elimu kata, karibuni. Asante. Shikeni hapo pamoja na walimu. Naomba tuweke hapo pamoja. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa namna ya pekee naomba niwakaribishe waheshimiwa madiwani. Hebu zungukeni hapo alafu mniachie nafasi hapa. Zungukeni hapo pamoja. Shada moja kwa wote. Okay. Mwakilishi wa jeshi la polisi kule Zanzibar, kamishna, mwakilishi wa polisi kule Zanzibar, kaka yangu karibu sana. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba waheshimiwa madiwani, mashada mawili kwa wote yanatutosha. Tusogee hapo. Waende wachache. Haya. Sogea hapo. Naomba wale viongozi wa kamati, kamati ya elimu, kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, kamati ya fedha, uongozi na baba mkubwa anaomuita baba mdogo, naomba msogee hapo karibu. Tuweke pamoja. Tuweke pamoja wanaomuita baba mkubwa, wanaomuita baba mdogo. Kwa umoja wetu. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni, naomba mtafute nafasi mrudi mlipokuwa ili niweze kuleta makundi mengine. Kwa namna ya pekee sasa, baada ya kundi hilo, naomba Shauri Tanga 1990, naomba msogee na yule mwanafunzi mwenzenu wa hii familia, mshike pamoja. Kamishna, naomba ukasaidiane nao. Kamishna Marandu, naomba saidizana na wenzako wa Shauri Tanga, wako hapo karibu wanakuja. Naomba msogee hapo karibu. Shikeni pamoja wanashada lao la 1990 na pia Mwalimu Steven wanashika pamoja. Naomba tulipambe kaburi pamoja. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ninaomba wakwe na mashemeji anakotoka mama, wakwe na mashemeji anakotoka mama yetu, wafate wajomba nyuma. Wakwe na mashemeji anakotoka mama, naomba msogee tulipambe kaburi. Wakwe na mashemeji anakotoka mama, wanaomuita marehemu shemeji, naomba tulipambe kaburi hapo pamoja. Furaha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Kwa namna ya pekee naomba niwaalike wajukuu wa kiume na wa kike wapewe shada lao moja. Wajukuu wa kiume na wa kike wapewe shada lao moja haraka haraka, tena muda. Na ninaomba mishumaa tutawasha baadaye, baada ya makundi kukamilisha hili zoezi. Kwa hiyo wajukuu, mishumaa tutakuja kuwasha baadaye hapa. Kwa sasa naomba mje mlipambe kaburi la baba. Sogee karibu. Jumuiya jiandaeni. Jumuiya kubwa na ndogo jiandaeni, mtashirikiana pamoja. Tusogee tena wajukuu. Naomba elekezo haraka haraka.
ili tuende na muda. Naomba tulipambe kaburi. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana wajukuu wa kiume na wa kike. Kwa namna ya pekee naomba vijana wa UVCCM wilaya na kata, kwa upendo kabisa naomba msogee tulipambe kaburi la mzee wetu. UVCCM kata na wilaya, wakati wale waliotoa salamu za rambirambi, jiandaeni na yale mashada yenu katika hali ya uwakilishi. Watoe wajukuu hapo. Katibu wa UVCCM wilaya dadangu Molen, niombe pia katibu mwenyekiti wa vijana wilaya ya Rombo, busimameni hapo ili mpate nani, mpate kulipamba kaburi pamoja. Karibuni. Furaha ya milele umpeni Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Asanteni sana. Naomba nikaribishe sasa wale vile vikundi vyenye warozi au wa moja moja waliotoa salamu za rambirambi, karibuni. Uwakilishi waliotoa salamu za rambirambi, kama mna shada yenu, karibu na mlilete. Wakati wa jumuiya ndogo na jumuiya kubwa, unganeni mlilete ile shada ya jumuiya. Wanaukoo naomba pia, nimeambiwa mna shada la ukoo. Wanaukoo wa Marandu, nimeambiwa mna shada la ukoo, naomba pia iletwe mara moja. Wanaukoo wa Marandu, naomba mlete pia ile shada la ukoo. Na wakati wa jumuiya, naomba pia mkae kwenye laini ya kuja kulipamba kaburi. Nimeambiwa shada la jumuiya liko eneo la bondeni hapa, naomba mlilete mara moja tafadhali. Upendo, upendo, upendo nilivyowapenda nanyi pia mpendane. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda nanyi pia mpendane. Furaha ya milele umpe Bwana, upendo Mungu yuko nasi, tupendane, tupendane. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nawakaribisha kwenye mawarozi moja moja mkononi, wakati baba padre anajiandaa. Haya, karibuni. Upendo ni amri ya Bwana. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda nanyi pia mpendane. Furaha ya milele umpeni Bwana, astarehe kwa amani. Basi wakati wenye mawarozi moja moja wakiendelea kuja, naomba nimkaribishe baba padre atumalizie adhimisho ile ibada ya maziko, alafu tutarudi pale nje kwa utaratibu mbalimbali, ikiwemo pia neno la shukrani la jumla la familia, na mwenyekiti wa jumuiya atatuambia utaratibu wa sala. Karibu baba.
Tusali kwa ajili ya kuombea hawa ndugu zetu waliolala mahali hapa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba Mtakatifu. Roho za wapendwa wetu waliolala mahali hapa wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Furaha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu,
Tusime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Bwana awe nanyi, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante, naomba tuwapishe mapadre, msalaba wa jumuiya utatangulia mbele. Tutaacha mafundi wanaimarisha nyumba ya mpendo wetu. Baadaye wajukuu watakuja kuwasha mishumaa. Pale waheshimiwa madiwani, tutaelekea kule tulikokuwa awali. Vizuri, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Mimi kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia, kwa maana nakukimbilia wewe. Naomba tutarudi nyuma, turudi nyuma, tuache nafasi.